Hey, Mwandagasi.
Naam, Isaya Benson Mwakilembe,
Mm.
mwalimu wa neno la Mungu. Vipi huko mliko? Huku tuliko sisi, niko bado Odessa, sijaondoka bado,
Mm. Mhm.
niko huko Odessa naendelea kujifunza mengi kutoka kwa Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani ambaye amesababisha dunia ianze moja.
Hey, tena.
Bwana Mwakilembe, unajua Mwakilembe sasa hivi karibia kila kitu tunaanza moja sasa hivi.
Mm. Mm.
Yaani karibia kila kitu tunaanza moja.
Moja.
Sasa ukiangalia Vladimir Putin amevunja mikataba
Eh.
ile ya zamani amevunja, tunaanza moja.
Eh. Aha.
Ukiangalia uchumi wa Ulaya Mwakilembe unakufa, tunaanza moja.
Mm.
Ukiangalia Marekani huko uchumi unakufa, tunaanza moja.
Moja.
Ukiangalia huko China na yeye mwenyewe pia na mgogoro naye anaanza moja.
Mhm.
Ukija Afrika huku Afrika sisi ndo tupo tu kwanza, hatueleweki tuko upande gani?
Mm.
Na sisi tunasubiri wale wenzetu waanze moja, alafu sisi tufuate.
Mm.
Maana sisi hapo mara nyingi ni wasukuma upepo tu Mwakilembe.
Mhm.
Kwa niko huku Odessa mambo bado ni magumu, kwa sababu wazungu wameamua kumalizana wao kwa wao.
Mm.
Mimi ni nani Mwakilembe nipinge hilo?
Ndio.
Nipo huku ninaendelea kushiba maarifa na taarifa nyingi kutoka uwanja wa vita.
Mhm.
Mwakilembe, Operation Bahamut ndio hiyo, mfupa uliomshinda fisi, mfupa uliomshinda fisi. Leo hii ninavyoongea na wewe Mwakilembe, wengi wameuweza.
Mm. Mhm.
Operation ambayo imechukua muda mrefu zaidi, huenda kama moja operation kabambe ambayo imegharimu maisha ya watu.
Mm.
Mwakilembe, kulingana na taarifa za CNN inasema kwamba zaidi ya watu 259,000 hawa watu wote wameuawa.
Mm. Du, hapo hapo Bakhmut hapo.
Bahamut hapo
Eh.
sio mimi, ni CNN.
Mhm.
Wataanza mpaki, wewe ni mwongo, tumeshakuzoea. Sawa, lakini CNN
Mm.
zaidi ya watu Mwakilembe 259,000 hawa wameuawa.
Mhm. Mm.
Zaidi ya watu 250,000 hawa ni majeruhi.
Mhm.
Na Mwakilembe majeruhi wanakufa vile vile.
Eh.
Taarifa hizi Mwakilembe hauwezi sikia mahala popote pale, huwezi sikia.
Mm. Hilo ni ukweli.
Sasa Mwakilembe, Bakhmut imegeuka, imekuwa ni kama taka la mbwa mwitu kama alivyosema Putin.
Mhm.
Kumbe alivyosema kwamba kuweni makini nyie wanakwenda, angalieni nyie mtakuja kuwageuza kuwa taka la mbwa mwitu. Ni kweli.
Amefaulu sasa.
Bakhmut Mwakilembe, ukiangalia Bakhmut haitamaniki,
Mm.
ni magofu tu, kila sehemu pamelipuliwa, haitamaniki kabisa ukiangalia Bakhmut,
Mhm.
taka la mbwa mwitu.
Mm.
Sasa operation hii ni moja operation kubwa ambayo ilianza mwezi wa 3 mwaka 2022, operation ambayo wengi walikuwa wanaichukulia kawaida, lakini Ukraine alishajiandaa kabisa pale Bakhmut.
Mm. Mhm. Eh. Aha.
Ukraine alishaika ngome, alishajiandaa kabisa tangu mwanzo.
Eh.
Pale Bakhmut ndio ilikuwa ndio center, ndio ngome ya mashambulizi.
Mhm. Mm.
Mashambulizi yote Mwakilembe yametokea Bakhmut.
Mhm. Ndio.
Wanajeshi wote walitokea Bakhmut.
Eh.
Na Bakhmut Mwakilembe ni sehemu ya Donbass.
Eh. Okay.
Hauwezi kusema umeikomboa Donbass bila Bakhmut.
Eh, eh.
Unahitaji kuikomboa Bakhmut kwanza, alafu ndio huo umeshamaliza kibarua.
Mhm.
Mwakilembe, tumesikia kelele nyingi sana.
Mm.
Tumesikia Marekani anasema imepanda imeshuka, tutamsaidia Zelensky mwanzo mwisho. Tumesikia Umoja wa Ulaya imepanda imeshuka, usijali Zelensky, tutakupa silaha, ndege, vifaru, wanajeshi. Tumesikia kelele nyingi, Vingi kama wachawi kila kona dunia.
Mm.
Tukasema hapa Urusi hatoboi.
Ah.
Watu wenye roho ndogo,
Eh, eh.
watu wenye roho ndogo.
Ndogo.
Tukasema hapa Bakhmut, hapa Ukraine hapa hatoboi.
Mm. Mm.
Basi Mwakilembe, leo tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2023, usiku wa kuamkia leo, maana ni kwamba tumeandika historia mpya.
Ehe. Eh. Aha.
Tumeandika historia ambayo pengine wengi tulikuwa tunaogopa huenda litokea hivyo.
Eh, eh.
Wasiwasi kwa mwingi sana, kwa sababu Urusi akishindwa vita, Mwakilembe, Urusi akishindwa vita, Afrika hii inakwenda kuwa chini ya wazungu.
Sana. Eh. Mm. Eh, eh.
Yaani sasa hivi unaona wakina Museveni wana nguvu wanaongea.
Ehe.
Unaona wakina Museveni wanalopoka huko wanaongea, wanatunga mpaka sheria za kuwabana wa mashoga.
Eh. Ehe.
Museveni nguvu hiyo amepata Urusi na China.
Ndio.
Leo hii unavyoona wakina Ruto wanaongea hadharani, nguvu hiyo imetoka Urusi na China.
Ehe. Mm. Mm.
Unapoona mama yetu anaongea kwamba tuna haki, tuna ulazima wa kutunza mila zetu desturi zetu, nguvu hiyo imetoka Urusi.
Mhm. Mm. Mhm.
Unapoona sasa hivi watu wengi wanakemea mambo ya kisoga, ni kwa sababu Urusi amesimama pale alipo, sio uwezo wetu.
Yes.
Yaani unapoona Mwakilembe unaongea usoga au usoga, sio sisi, sio sisi, ni kwa sababu Urusi ameshatangulia mbele, amesimama pale alipo.
Mm. Mhm.
Ndio maana huku nyuma huku mnapata nguvu na ujasiri wa kunena na kuongea na kuonya kuhusu mambo ya kisoga.
Mm.
Ni Urusi.
Mhm.
Sasa Urusi akishinda vita Mwakilembe, dunia iko salama.
Eh.
Urusi ameshinda Bakhmut.
Ehe.
Bakhmut iko chini ya vikosi vya Urusi sasa hivi.
Mm. Mm.
Wagner, dunia imefurahi Mwakilembe.
Sana.
Dunia imefurahi sana kwa sababu Urusi akishindwa itakuwaje huko Afrika?
Eh. Mm.
Waafrika ambao kazi kubwa sisi ni kumbola mbolela, siasa uchwara, mambo makubwa hatuko serious, mambo ya hovyo ndio tuko serious.
Eh. Mhm. Mm. Ndio.
Bakhmut iko chini ya mikono ya mzee Prigozhin.
Eh.
Bakhmut Mwakilembe, watu wafahamu kwamba Bakhmut ipo chini ya mikono ya mzee Prigozhin, mpishi wa zamani wa Vladimir Putin, mfanya biashara huyu na komanda, mtu mmoja maarufu sana huko Urusi, Myahudi wa Urusi, sio Myahudi wa Magharibi.
Mm. Na ye. Eh. Eh. Ehe. Sio wa michongo.
Wayahudi wa Urusi wanajitambua, Wayahudi wa Urusi wanajielewa Mwakilembe, Wayahudi wa Urusi wanasimamia haki.
Mm. Mhm. Okay.
Sasa Wayahudi wa Magharibi mambo ujinga ujinga tu, mambo ya kupunguza idadi.
Eh.
Unataka kupunguza watu waende wapi?
Aha.
Eti oh, sasa hivi tumekuwa wengi duniani. Unataka upunguze watu ili watu waende wapi?
Wapeleke wapi hao watu?
Watu ni wa Mungu, wewe unahusika vipi? Oh, watu ni wengi duniani.
Aha.
Oh, magonjwa ni wao.
Mm.
Mwakilembe, ndio maana safari hii Mwakilembe, Umoja wa Ulaya hawajibiki tena.
Mm. Ehe.
Mkiongozi yoyote Afrika atakayethubutu kunyonya mali za Mwafrika ili aende akawatajirisha wazungu, huyo kiongozi alaaniwe kwa kumuondoa chapu.
Eh. Mm. Ni kweli.
Mwakilembe, tumeona juzi hapa Fally Ipupa,
Eh.
au anaitwa Fally Ipupa.
Eh, Fally Ipupa.
Fally Ipupa, msanii huyu mkubwa tu,
Mm.
eti alialikwa na Emmanuel Macron.
Mhm.
Hivi kumbe Mwakilembe hao wasanii hawanaga akili?
Na baada ya kualikwa, ongea sasa kilichotokea tena huku Kongo.
Nasema Mwakilembe, ili wasanii hawa hivi kumbe hawanaga akili?
Akili wanazo za kunengua viuno.
Kukata viuno stejini.
Eh.
Lazima wawe na akili bwana. Wewe unakuwa msanii alafu akili huna.
Ndio hivyo.
Manake nini?
Ehe.
Unajua wazi kabisa Macron anapigwa vita Afrika.
Eh.
Who are you then? Uende kuongea na Macron.
Na baada ya kuwa amealikwa huko, Wakongomani waliopata hiyo taarifa wameenda wamechoma ghorofa lake.
Hey. Wamechoma ghorofa, Wamepiga walinzi, wamechoma magari, choma kila kitu ndani.
Eh. Eh. Eh.
Unajua wazi kabisa huyu bwana Afrika hatakiwi.
Eh.
Macron Afrika hatakiwi hata kidogo, hatumtaki.
Eh.
Alafu wewe msanii mkubwa wetu, unajua kabisa watu wanakufahamu, unapewa mwaliko na hawa masoko unakwenda, utamlaumu nani wakikuua?
Eh. Hapo sasa.
Utamlaumu nani wakichoma nyumba yako moto?
Eh.
Utamlaumu nani?
Ehe.
Wakati wa Afrika wamejitambua,
Ehe.
Waafrika wamejitambua, sio kama zamani. Sasa hivi taarifa zinafika mbali, taarifa zinafika mbali mno.
Ndiyo. Mm.
Waafrika wamejitambua sana, wanajua.
Mhm.
Sasa wewe unaenda unaalikwa na Macron, mpuuzi yule ambaye anaiba dhahabu Afrika Magharibi, anaiba gesi, anaiba kila kitu.
Eh.
Unaenda kuongea naye nini ili weje? Wewe kama nani? Wewe ni rais?
Ehe.
Ni rais yule Marekani?
Hapana.
Hiyo ni kazi ya Putin.
Eh. Eh.
Putin anafanya kazi ambayo ni ya kimungu.
Eh.
Ndio maana tuliwaambia watu kwamba vita vya Urusi na Ukraine
Mhm.
ni vita takatifu,
Mm. Mm.
ni vita vya kimungu, kwa sababu mtu unasema hivi, unapoona haki haitendeki,
Mm. Mhm.
chukia.
Ndiyo.
Ukishinda kuchukia, basi ipiganie hiyo haki.
Eh.
Ukishinda kuipigania, basi onya hata kwa mdomo.
Aha.
Unapoona mambo mabaya yanafanyika, mambo ambayo sio mazuri, hayampendezi mwenye enzi, basi kemea kwa mdomo Mwakilembe.
Mm.
Sasa hao hao wanaenda kushirikiana maadui tena.
Ni mbaya.
Urusi ametufundisha mengi.
Yeah.
Kwa sababu habari kubwa ni kwamba dunia imefurahi.
Mm. Mm.
Dunia imefurahi sana kwa sababu Bakhmut, senta ya manyang'au, wahuni, mamluki ipo mikononi salama sasa hivi.
Mm. Mhm.
Kazi kubwa iliyopo Mwakilembe, kazi kubwa iliyopo sasa Wagner na vikosi vya Urusi kulinda mji wa Bakhmut.
Eh. Uh-huh. Eh. Yeah.
Kukomboa imekuwa na gharama kubwa sana.
Ehe.
Kulinda ule mji sasa, kulinda kwa nguvu na jasho, kwa sababu Zelensky, Umoja wa Ulaya, Marekani wanajiandaa kuja kufanya ambushing nyingine mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 7.
Ndiyo. Eh. Ehe. Eh.
Wakishindwa hapo, hali ni mbaya sana.
Mhm.
Wanajiandaa.
Ndiyo.
Mwakilembe, vita visikia kwa mwenzako, lakini vita sio mchezo.
Mm. Ah.
Vita ni uchumi Mwakilembe.
Ndiyo.
Kuna uchumi utapigwa kama mwakoko.
Eh. Eh.
Vita ni washirika, na uwe na washirika wanaoeleweka.
Mm.
Vita ni silaha, uwe na jeshi lenye nidhamu Mwakilembe. Kuna jeshi lenye nidhamu Mwakilembe, utapigwa kama mbwa koko.
Mhm.
Mwakilembe, dunia imefurahi.
Sana.
Sasa Mwakilembe, mimi niseme yangu ni hayo,
Ndiyo.
mengine ni mengineyo.
Ah.
Wanasema kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako usiwabishe wapita njia.
Mhm.
Lakini pia Mwakilembe, tualike ndugu zetu tu kwamba wakaribie ndani ya Baba ya Kivita na Historia ya Dunia.
Eh.
Tunawakaribisha ndani ya Baba ya Kivita na Historia ya Dunia.
Aha.
Wapige namba 0762 15 50 25.
Ah.
Lakini pia tunawaona wote ambao wako tayari kutusapoti, kwa sababu tunataka kufungua ofisi ya wazalendo, tukaishi katika umoja wetu, ofisi ya wazalendo wa Afrika.
Eh. Ndiyo. Mhm. Mhm.
Mwenye chochote, mwenye mawazo, mwenye ushauri, mwenye msaada wote ule, basi pia anaweza, tunamwalika.
Mm. Mm.
Namba ni hiyo hiyo 0762 15 50 25.
Mm.
Mwakilembe, asante sana.
Nakushukuru ndugu yangu.
Haya.